Kwa ofisi, wacha kwenda kwa barabara kupang'ang'a juu ya garigari. Panga mambo kwa ofisi. Ya pili, Bwana Rais, hebu weka speed governor kwa kifua. Unaongea maneno mengi ambayo haisaidii. Sit down, kwa sababu mambo yako mengi imekuwa ni kama sumu kwa Kenya. Mahali tu umesema kunatoka vurugu. Sit. Mr. Speaker, sir, and fellow members of parliament. Mr. Speaker, my heart bleeds with a lot of pain kwa sababu nchi inazama. Na vijana kama mko hapa, hamna bahati. Hamna bahati. Mpaka siku ile Ruto atatoka pamoja na Raila Odinga wake. Kwa nini? Makazi hayatoki mbinguni. Makazi hayatoki shambani. Ya kazi yanatoka kwa kubuniwa na serikali, wakiwa na akili nzuri, mawazo nzuri, mipango mazuri. Hawa serikali, hawa watu hawana chochote ya kuwapatia. For example, vijana si mko bwana? Nimefurahi supervisor amekuja hapa amesema mambo ya kazi. Hata engineer anaweza kuwa supervisor. Supervisor ni jina kubwa hata kushinda engineer, if you don't know, because supervisor ndiye ako kwa ground. Sasa, Mr. Chairman, nafikiri vijana wamesikia aina za kazi ambayo zimeletwa. Plumber, mjengo, kufyeka, nini, zote ni nzuri. Lakini amerudi akasema kuna kitu tunaita certificate of prior learning. Inamaanisha kama ni plumber hapa na hujaenda katika NITA ukapewa grade, plumber yako is like useless, as jobless the way you are. Inamaanisha amekupa kazi saizi na amekunyang'anya immediately, kwa sababu hizo grades hawa vijana watatoa wapi? Hawana hizo grades. Na hizi ndio mojawapo za mbinu ambazo mnatumiwa kudanganywa, ndo mnaambiwa saizi mfute aerial.
Professor.
Kama mtu anasema urongo, mwambie, hata kama Ruto yuko, umwambie, "Bana, you are cheating us."
Polytechnic iko pale na vijana wengi wana grade 1, 2, 3.
Sasa hiyo grade utaenda bila pesa, bila school fees?
Professor.
Kama chakula yenyewe ulisema kuna mmoja wetu hawezi, wewe mwenyewe ulisema hawezi pata lunch hapa na Now, let me go to my plan.
iko pale.
So unless Ruto goes out of this government and Raila Amolo Odinga and we bring people who are innovative, creative, na watu ambaye wana plan for the future. Kwa nini watu wa Kenya kulingana na katiba mnahesabiwa baada ya kila miaka 10? Ili serikali ijue idadi ya watu wake, ili waweze kupiga budget, nina watu fulani, fulani, fulani wanastahili wawe kazi. Na shida sio serikali kuwapatia kazi. Shida ni zile sheria wameweka hizi wale waigizaji na investor waje Kenya. For example, kuna somebody anaitwa Ibrahim Dangote kutoka Nigeria. Ana pesa zake, ile kitu aliomba tu, nipe shamba, nitengeze kampuni ili niajiri hao vijana, vijana wakishaajiriwa, upate ushuru kutoka kwa vijana. Mr. Speaker, yale maofisi aliambiwa aende kabla hajabuni ofisi yake, kwa kizungu inaitwa bureaucracy. It is too much in Kenya. In Rwanda, you take only 2 hours na uko na
ya serikali ya kufanya kazi.
Kila ofisi ambayo unaenda ni mlungula. Kila ofisi unaenda ni mlungula. Sasa wale wafanyikazi au wafanyikazi wanatoka Kenya, wanaenda Rwanda, Burundi, South Africa, sisi tunabaki hivyo. So unless Ruto goes out of this government, let me tell you, you are going nowhere. For example, mwingine ameniambia hapa ati Ruto ametoa pesa za new university funding model. Inamaanisha, na kabla sijaongea, Ruto is ahead of you. Nyinyi wote hapa na wanasiasa wa Kenya, Ruto ako mbele yenu yote. Ruto anapanga vitu za kesho, nyinyi mniko na za last year. New university funding model. Wanasema mtoto wako saizi akisecure course ya medicine, tuseme Moi University Eldoret, atalipa shilingi 612,000 katika kila mwaka, 612. Na medicine is around 6 years. Times that one will go around 3 point something million. Hii pesa yote itaburudikwa mtoto wako kama loan. 3.6 million. Alafu unadanganywa new funding model. Kwa hivyo mtoto wako akienda university ndio anasoma, anaweza somea hata ile kitu ambayo ina kazi, lakini akitoka ana loan kibao na ana kazi. So Ruto must go. Ruto must go. Number two, Mr. Chairman, katika wabunge wote ambaye tunaye Kenya, mimi natambua wabunge wawili peke yake ndio wanajua kazi ya bunge na wanajua raia ni nini. Sifuna na Okiya Omtatah. Hao wengine yote ni maembe dodo. Willy Orenga nawaambia ni choir master. Ni kama wengine wanapewa microphone hapa, kazi yao ni kuimba na wajua naimba wimbo gani. Alafu akishaimba ile wimbo ambayo hajui ni wimbo gani, nyinyi mnapiga makofi. And it's exactly what is happening when Ruto is seated. Kuna watu wanamdanganya hapa na wanampigia makofi na nchi inazama. It's exactly what is happening here. Kwa hivyo babaka akiwa ni wazimu, mtoto pia atakuwa ni wazimu.
Professor, you don't discuss a member while he's away.
I'm not discussing any member. Sifuna aliambia Ruto vitu vinne live, and I liked Sifuna. Hata Raila akitoka, nataka Sifuna ndiye achukue ODM leadership, kwa sababu hao ndio viongozi ambaye tunataka wanaambia rais live akiwa pale, sio wale wa kuimba vile tunaimba hapa. Moja, Sifuna aliambia Ruto mbele yake, "Bwana Rais, kuna mambo yanafanyika nchi, wewe ndio unajitakia, shida ni wewe, kwa sababu miba kujidunga haina nini, haina pole." For example, watoto wa kike 50 kutoka Butere High, Butere Girls wanataka kwenda kuperform concert tu, kuperform tu concert. Rais na serikali yake wanawekwa wasiwasi, wanaanza kupiga watoto vita. Sasa hiyo utalaumu nani? Hao watoto kwani walikuwa na ujumbe gani kiasi gani kama mpaka serikali wawe na ile hamaki na yale vitu ambayo ametaka? Ni aibu hata kwa boma. Sifuna akamwambia hiyo ni mbaya kupiga watoto. Ya pili, Sifuna akamwambia live, "Bwana, kulingana na budget estimates za Mbadi, estimates za Mbadi,
Rais.
Devolution, pesa zile ambazo zinatakana ziende katika migao za ugatuzi ni shilingi bilioni 4 na 5 kulingana na Mbadi, lakini kulingana na maktaba ambayo walisign between ODM na UDM ilikuwa wa kaunti wa Sawate 450 billion, imekatwa na bilioni 45. Sasa imekatwa kwa nini? Na hiyo ndio pesa ambayo inastahili kusaidia. Kwa nini imekatwa? Akamwambia rais, nenda utafute hiyo pesa uweke kwa ugatuzi. It is true. Katika MOU ambayo ilikuwa signed.
Kidogo. Treasurer amekuwa hapa na akasema Ruto 10 bila break. Je, huyu treasurer wamweka wapi? Na
Wale ni choir master, huyo treasurer wako ajua anaimba nini? Ule ni mtu anaambiwa imba.
University. Kwa anatudanganya na graduate.
Anasema graduate, wacha nikwambie, kuna graduate ya karatasi na kuna graduate ya kichwa. Kuna graduate wengi Kenya saa hii hawezi fanya hata mtihani ya form 1.
Swali, swali, swali. Na kuna maprofesa pia, profesa jina.
Yes, profesa ni jina, sikatai, profesa ni jina. Unataka iwe nini? Maembe?
Nasema hivi,
Profesa lazima iwe jina.
Profesa huyu ni mwanasarakasi. Yeye anasema serikali ya Ruto haifanyi kazi. Je, kama wewe utatoa suluhisho gani ndio nchi iweze kuendelea? Kama unasema
Solution is very simple. Kwanza, rais, kaa kwa ofisi, wacha kwenda kwa barabara kupang'ang'a juu ya garigari. Panga mambo kwa ofisi. Ya pili, bwana rais, hebu weka speed governor kwa kifua. Unaongea maneno mengi ambayo haisaidii. Sit down, kwa sababu mambo yako mengi imekuwa ni kama sumu kwa Kenya. Mahali tu umesema kunatoka vurugu. Sit down. Ya pili, ya tatu, hebu weka watu katika serikali ambaye watu ambaye wanajielewa, wana mipango. Wanasema kwa lugha ya Kiswahili, na hii ndio kitu Ruto anatumia. Na kama una ufahamu wa masomo ya fasihi ama literature, wanasema namna hii, na hiyo ndio tactic Ruto anatumia kukuumiza wewe, na vikijana utakuwa hivyo hivyo bila kazi, na ukipata ni ya mjengo, siku 2 warudi nyumbani. Hakuna siku mtu atakuja hapa iko accountant anatakikana, iko nani, hakuna kazi kama hizo, ni hizi za kula. Sasa wanasema namna hii, Mbwa aliye na mafupa midomoni hawezi bweka na hawezi kuuma. Mbwa aliye na mafupa mdomo hawezi bweka na hawezi umwa. Hebu chukua katika fasihi, katika hiyo sentensi peke yake ama katika lugha. Wamesema mbwa, mbwa wana majina. Wana majina, ina wana majina, lakini wamechukua mbwa zote ambaye ni watu wote ambaye labda kwa mfano wale wako katika serikalini. Kwa sababu ulichagua wao hawezi kukufanyia kazi, na Ruto anajua kukuumiza yeye ndio faida kwake. Usipoumia Ruto hawezi ambiwa must go.
Profesa, Ruto yaondoka, nafasi ya Kalonzo iko wapi? Malizia.
Siwache nimalize.
Ruto yaondoka, watu wengi wanasema wanataka Kalonzo.
Mimi Kalonzo, mahali nchi imefikia, kichwa ya Kalonzo haiwezani na hii nchi. Believe me or not. Angalia katika media, wale watu ambao wanaambiwa wameongea vitu za maana. Kalonzo akiongea, Sifuna aongee, Orengo na Rigathi Gachagua. Gani na uzito katika gazeti? Ni ya Sifuna. Kwa hivyo Kalonzo kulingana na mimi, huyu ni kiongozi mzuri, lakini mahali kiwango Kenya imefikia, Kalonzo hawezani na hii nchi, hawezi. Akae chini. Akae chini. Na kama mnataka mabadiliko, hebu tutoe wanasiasa wote, wote kabisa kuanzia MCA. Tuchukue Mr. Redfen hapa, tuweke MCA ambaye si mwanasiasa. Tuchukue mtu fulani ambaye si mwanasiasa pia tuwajaribu. Lakini wanasiasa na siasa za Kenya ambayo Wakenya hata wajui maana ya siasa ni nini.
Thank you.
So kumalizia IEBC dakika moja, dakika moja tu.
One minute strictly.
One minute. Uchaguzi wa 2027, sioni kama kuna uchaguzi. Hizi zote ni sakarakasi na hizi zote ni mpango Ruto ako naye ahead of you. Ruto is the smartest politician in Kenya. Ruto akiongea, akifanya kitu, chukua kalamu na karatasi, go down to the drawing board na analyze William Ruto. Ataenda 10 bila Ruto kwa sababu umeimba, wewe ni choir member na hujui maana ya Ruto 10 bila break. Sasa IEBC wamechelewa na miaka 2.5 tayari. Kazi ambayo wako mbele yao ni kazi ambayo inastahili wafanye na miaka 5 na wana miaka 2.5. Ruto mwenyewe kwa sababu za ujanja zake ambayo napenda, amelazimisha hata by elections kwingine kwa lazima. Kama mahali Muturi alitoka, amemweka Geoffrey Ruku. Kwa nini anachukua mbunge anaweka katika baraza la mawaziri ili apate by election? Yule jamaa aweke mtu wake na Ruto aweke watu wake, alafu aone uchaguzi itakuwa vipi. Alafu katika science, matokeo ya kitu chochote ndio yule mtu atatumia kwa kutafuta mbinu zake. That is what Ruto run. Kabla hajamaliza 17 by election, tutakuwa 2026. Register haijakuwa cleaned up. Kuna watu wa milioni 2 wamekufa bado wanapiga kura mpaka saa hii. Ruto umesikia juzi ameenda Dadaab na Kakuma. Ameambia wale watu ambao wako katika kambi ya refugee, nyinyi tokeni kwa kambi muishi na watu huku mumu mtaani. Lengo ni nini? Wakuwapatia kura, kuwapatia kura na kitambulisho. So, Sifuna is the right man. Sifuna is the right man, Mr. Speaker. And you sitting here, if you don't change, you will die.
Aluda, Aluda, Chaka, alafu ndugu yetu.
and you are dying.
Na nashukuru wale wanatembelea treasurer pale.